Nabi awafanyia surprise Waarabu. Upo uwezekano mkubwa wa kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi kubadili kikosi ambacho atakitumia katika mchezo dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia. Timu hizi zinatarajiwa kuvaana Jumatano katika mchezo wa marudiano kwenye playoff ya Kombe la Shirikisho Afrika. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, timu hizo zilitoka suluhu, ambapo kesho Yanga inatakiwa kupata ushindi au sare ya mabao kufuzu makundi. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra, Yanga ipo katika maandalizi ya nguvu chini ya Nabi, ambayo huenda kikosi chake akikifanyia mabadiliko baada ya kukosekana Juma Shaban aliyepata majeraha. Mtoa taarifa huyo alikuwepo katika msafara wa timu hiyo, alisema Nabi katika maandalizi yake wakiwa Tunisia ameonekana akimwandaa beki wa kati Dickson Job kucheza beki wa kulia kuziba pengo la Juma. Alisema wakati akimwandaa Job kucheza kulia, kushoto atakuwepo Kibwana Shomari, huku mabeki wawili wa kati wakicheza yani Kibangala na Bakari Mwamnyeto. Na nukuu alichokizungumza: kocha anajaribu kumwandaa Job katika mazoezi yake hapa Tunisia tangu tumefika. Anavyoonekana anataka kumtumia kucheza namba 2 inayochezwa na Juma ambaye yeye atakosekana katika mchezo huu kutokana na majeraha. Mabeki wa kati watakuwa Bangala na Mwamnyeto. Kikubwa anataka kutumia mabeki wa kati watatu katika kupunguza na kuokoa hatari golini kwetu. Hiyo ndiyo mbinu ya kwanza atakayoanza nayo kocha Nabi, huku akifanya mashambulizi ya kushtukiza kwa wapinzani. Tukielekea katika mchezo huo, malengo ya kwanza ambayo Nabi anayo ni kuzuia kwanza, huku akifanya mashambulizi ya kushtukiza, kwani tunaamini kwamba wapinzani wetu na wataingia kwa uoga kutoruhusu bao, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, Nabi alisema kwamba, nanukuu hapa, kwa sasa ni siri kuzungumza maandalizi yangu, kwani nikifanya hivyo nitakuwa ninawapa wapinzani wangu silaha, alisema Nasreddine Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Kanouté ampa jeuri Mgunda Simba. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amefurahia kurejea kwa kiungo wake mkabaji Sadio Kanouté wakati wakienda kucheza mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Singida Big Stars. Kiungo huyo alikuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki mbili mara baada ya kuugua ghafla muda mfupi kabla ya mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC, akakosekana kwenye mechi mbili dhidi ya Azam na Mtibwa Sugar. Akizungumza na Sport Extra, Mgunda alisema kurejea kwa kiungo huyo kutaimarisha safu yao hiyo wakati wakijiandaa na mchezo mgumu ugenini dhidi ya Singida. Mgunda alisema anaamini ubora na uimara wa kiungo huyo mwenye uzoefu wa kukaba na kuanzisha mashambulizi. Na nukuu alichokizungumza, nimefurahia kuona idadi ya wachezaji wenye majeraha ikipungua kikosini kwangu. Hii ni baada ya Kanouté kupona na tayari ameanza mazoezi magumu na wenzake baada ya kumaliza ile program binafsi ya gym. Hivyo ninatarajiwa kumtumia katika mchezo huo tutakaocheza Novemba 9 mwaka huu, ambao ni mgumu kwani kila timu inahitaji ushindi ili ijiwekee mazingira mazuri ya kukaa kileleni, alisema Mgunda. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu na subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.